Mtazamaji, tukiachana na hayo, na bila shaka tunawatakia kila laheri Wakenya ambao wanaishi katika maeneo hayo waweze kuwa salama hata wakati na baada ya mvua hizi. Tukiachana na taarifa hiyo ya Kipiriti Museu, baadhi ya Waislamu walikaidi ushauri wa Kadhi Mkuu Sheikh Muhdhar na kuungana na waumini wengine duniani kuadhimisha siku ya Eid ul-Fitr leo. Akiongea mjini Mombasa, Kadhi Mkuu alikuwa ametangaza kwamba Waislamu humu nchini watasherehekea sikukuu ya kesho Ijumaa. Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anatuletea taswira kamili ya sherehe hizo kote nchini.
Maelfu ya Waislamu leo walikusanyika kwenye maeneo tofauti kuadhimisha sikukuu ya Eid ul-Fitr. Katika uwanja wa Tononoka mjini Mombasa, maombi na jumbe za matumaini zilishamiri, ambapo sherehe hizo zimefanyika kwa mwaka wa pili mfululizo chini ya kanuni za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeweza kutekeleza Salatul Eid kwa pamoja, na nadhani Wakenya wengi wameweza kuswali Eid leo kwa sababu mwezi umeonekana ndani ya Kenya pia, bali ndani ya Mombasa.
Sherehe za leo zilikiuka ushauri wa Kadhi Mkuu kwamba siku hiyo iadhimishwe hapo kesho.
Hiyo inamaanisha kuwa tarehe 14 Mei 2021 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa ndio itakuwa siku ya tarehe 1 Shawwal na ndio itakuwa siku ya kusherehekea Eid ul-Fitr ya mwaka huu 1442.
Hii mambo ya mgawanyiko ya masala ya mwezi lazima iangaliwe, kwa sababu leo Waislamu wengine wanasali na wengine bado wanafunga, na ilhali tunajua kwamba mwezi umeandama.
Na jijini Nairobi, mbwembwe zilitanda huku Waislamu wakiadhimisha mwisho wa Ramadhan.
Tunashukuru sana kwa rais wetu President Uhuru Muigai Kenyatta kutupatia fursa ya kuweza kuabudu kwa vile inavyopaswa katika mwezi wa Ramadhani.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, safari tumeswali pamoja, tumeona mwezi kuliko Ramadhani ya mwaka jana tuliswali na mambo ya corona.
Waislamu nawahimiza wote wale waliokuwa nazo, isiwe ndio mwisho wa zakatul fitri, bali waendelee kusaidia Waislamu, na pia kuna zakatul mal ambao waweze kusaidia wenzao.
Na katika kaunti ya Mandera, Waislamu waliadhimisha sherehe kwa mtindo wa kipekee. Akiongea wakati wa sherehe hizo, mkurugenzi wa afya ya umma katika kaunti ya Mandera Hassan Somo aliwatahadharisha Waislamu dhidi ya kukiuka kanuni za kuzuia kusambaa kwa COVID-19.
Wananchi lazima wakati wanasali lazima wafanye social distancing, kwa sababu hiyo sali ile wanatumia yenyewe ni kama 3 feet. Kwa hivyo tunasema ikiwa mwenzako anafanya 3 feet na wewe unafanya 3 feet, already tumefanya social distancing.
Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini walikuwepo kuwasaidia Waislamu kwa kusambaza barakoa 2500 na lita 50 za vitakasa mikono katika msikiti wa Jamia mjini Mandera.
Leo vile tuliagana na stakeholders wetu tuliweza kusaidia waumini na mask sanitizers na tuliweza kufanya pass.
Na katika kaunti ya Isiolo, mwenyekiti wa shirika la dini mbalimbali katika eneo hilo Sheikh Hamed aliwahimiza waumini waendelee kuwakirimia watu maskini katika jamii.
Vile vile tukumbuke ya kwamba kuna wale ambao ni wagonjwa, kuna wale ambao hawajiwezi. Tuchukue fursa hii tuweze kusaidia wale wote ambao hawajiwezi.
Na mjini Eldoret, gatuzi la Uasin Gishu, Gavana Jackson Mandago aliyehudhuria sherehe za Eid ul-Fitr aliwapongeza viongozi wa kidini kwa kuwa kwenye mstari wa mbele katika vita dhidi ya janga la COVID-19.
Maimamu, wasimamizi wa misikiti yetu yote, tunataka kuambia asanteni, na tuendelee kuhimiza sisi zote kama jamii tuendelee kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya kwa minajili ya mambo hii ya corona.
Ni mbwembwe, shamra shamra na mahanjam za sherehe za sikukuu ya Eid ul-Fitr ambazo husherehekewa kote ulimwenguni na jamii ya Waislamu kukamilisha kufunga kipindi kirefu, sherehe hizi zikiwa tofauti na zile za mwaka jana, ikizingatiwa kwamba serikali ilikuwa imepiga marufuku kongamano lolote katika maeneo ya kuabudu. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1, Nairobi.